بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na الباب السادس البدع، الفصل الرابع في بيان نماذج من البدع المعاصرة. Na leo بإذن الله تعالى tuzungumzia التبرك بالأماكن والآثار والأشخاص أحياء وأمواتا، kutabarak wa sehemu au athari au kwa watu wawe wako hai au ni maiti. Qala wa min albid'a almuhdatha التبرك بالمخلوقين، وهو لون من ألوان الوثنية. Kutabarak kwa viumbe, na hii ni aina katika aina za yale waliokuwa nayo waabudu wa masanamu. Washabaka yastadu biha almurtaziqatu amwal as-sudhaj min an-nas. Huu ni mtego umewekwa na wale wanaotafuta riziki zao kwa kupitia njia kama hizi kwa watu maskini wasiojua, watu wasioelewa, wakatiwa katika mtego kama huu. Watabarruku talabu albaraka. Tabarruk ni mtu kuitaka baraka, ndio tabarruk. وهي ثبوت الخير في الشيء وزيادته. Na tabarruk ni kule kuthubutu khairi katika kitu na kuzidi. وطلب ثبوت الخير وزيادته إنما يكون ممن يملك ذلك ويقدر عليه وهو الله سبحانه. Na mtu kutaka khairi ithubutu kwake yeye na kuzidi, hili jambo hupatikana kwa yule anayelimiliki na kuwa na uwezo nalo, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa alladhi yunzilu albarakata wa yuthabbituha, yeye ndiye anayeteremsha baraka na kuifanya ikathubutu pale mahali. Amma almakhluq fa innahu la yaqdiru ala manhi albarakati wa ijadiha. Ama kiumbe hana uwezo wa kumpa mtu yoyote baraka au kuifanya iwepo hiyo baraka, wala ala ibqaiha wa tathbitiha, wala kuibakisha ikathubutu ile baraka pia hana uwezo huo. فالتبرك بالأماكن والآثار والأشخاص أحياء وأمواتا لا يجوز. Kwa kutabarak na sehemu au athari, athari ni kama nguo ya mtu ama bakora yake, vitu kama hivi, kwa watu waliokuwa hai au maiti, jambo halijuzu hili. Li'annahu imma shirkun in i'tuqida anna dhalika ash-shay' yamnahu al-baraka, kwa sababu hii imma itakuwa ni shirk ikiwa mtu aitakidi kuwa kile kitu ndicho kinachotoa baraka chenyewe, kwa sababu mwenye kutoa baraka ni Allah, au Wasilatun ila shirki in i'tuqida anna ziyaratahu wa mulamasatahu watamassuha bihi sababun lihusuliha min Allah, au itakuwa ni njia katika njia za shirki ikiwa itaitakidiwa kule kumzuru kama maiti, au akigusa au akifuta au kijifuta na yeye au kafuta ile sehemu, ni sababu ya kupata baraka kutoka kwa Allah. Hii itakuwa moja kwa moja ni makosa, ni njia inayopelekea wewe katika shirki wal iyadhu billah. Hapa pengine khurafiyun wakiambiwa maneno kama haya huwa wasema hawa mawahabi wamepita mipaka, yani masahaba wamefanya shirki kutabarak na Mtume za sallam. Twaje hapo. Wa amma ma kana as-sahabatu yaf'alunahu min at-tabarruki bi sha'ri an-nabi sallam wa riqihi wa man fasala min jismihi sallam khasatan kama taqaddama fadhalika khasun bihi sallallahu alayhi wasallam. Asema wa amma ma kana as-sahabatu yaf'aluna, kile walichokuwa kifanya masahaba min at-tabarruki bi sha'ri an-nabi sallama wa riqihi wa man fasala min jismi sallama khasatan kama taqaddama fadhalika khasun bihi sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo la masahaba kutabarak na nywele za Mtume sallam na mate ya Mtume sallam na kile ambacho yani ni kutokamana na mwili wa Mtume sallam, kama tuseme nguo ya Mtume sallam au chochote kile katika mwili wake Mtume sallam, hasa kwa Mtume sallam, kama tulivyotangulia kutaja, hii ni hasa kwake yeye peke yake, si kwa yeyote mwingine. ولم يكن الصحابة يتبركون بحجرته وقبره بعد موته. Na hii haimaanishi kuwa yani Mtume sallam ndiye anayetoa baraka, la, Allah amejaalia baraka katika sehemu hizi za kiwiliwili cha Mtume sallam, hasa kwake Allah amejaalia pale baraka. Sasa ukisema wewe pia uko kama Mtume sallam, sijui jipandisha daraja gani, yani nywele zako pia wewe watakufananisha na Mtume sallam kuwa watu wapata baraka katika nywele zako, we kama nani? Yani wewe wafika daraja ya kuwa Allah amejalia nywele zako baraka kama vile Mtume sallam, unataka kujipandisha daraja hiyo? Na sidhani kama kuna mtu mkweli aweza kukubali watu kumpandisha yeye daraja kama hiyo, hawezi kubali, kwa sababu yule mkweli watu wakimtukuza awakataza jambo kama hilo, hakubali yule. Lakini kuna watu wafurahi wakisifiwa na wakasirika wasiposifiwa, wakati Mtume salama ametukataza sisi kuwasifu watu katika nyuso zao. Ukamwona mtu yualikwa katika sehemu, ametujia sisi leo al-allama, sio ash-sha'ir, al-alim, al-kadha, basi yazidi kufurakitwa, aeneza agiza shingo hivi, akigeuza hivi, afura mwenyewe, asimama, kisha yuenda pale, hata hamkatazi yule mtu kile kitendo alichokifanya, haswa makhurafi, afurahi na huo ualama hanao kamwe, juzu amma hajahifadhi, hana chochote, lakini mashaallah al-allama al-fahama al-kadha kadha, asifiwe na nini, alafu afurahi naye akija pale shukran al-allama, na yule mwenzake mutaallama. Nyinyi muona alama nkunazi zauzwa kwa mkokoteni hivi, watoa tu hivi. Cheo kikubwa cha mwana wa chuoni kama hiki apewa mtu khurafi mubtadi'. Sasa akishafika daraja kama ile, sasa ajiona pia yeye kumbe nywele zake zina baraka, kwa hivyo akinyoa nywele ziwekwe. Kumbe alivyofikia pale, akiketia kiti, kile kiti cha wana baraka, kwa hivyo akisimama kile kiti watu wajifute nacho. Na kwengine kwa Rafidha wamepita mipaka, kupita hata hiyo mipaka, kama wanavyofanya ukiangalia wabohora kwa mulla. Mulla akija yule mulla wao yule, huwa wapiga kelele mulla mulla. Mulla akikuangalia akifanya mkono hivi tu, baraka zote unazo wewe, aona basi maisha yake yashafaulu fi dunya wal akhirah, kwa sababu anyoshewa mkono tu. Na mwingine na yeye ankusudi Ajifanya yafanya hivyo, leta baraka na leta baraka, na yajua na nafsi yangu, wajinga ndo wali wao, wajinga ndo wali wao, na wewe pia mjinga wewe, shika hiyo na wewe basi. Na wale wafurikisha wengine yuwaacha yuondoka. Sasa wale wengine wasikia leo mimi nimekosa bana. Sasa waitaka baraka. Nyi mwaona hizi clip zaenezwa. Kuna wengine mashekhe wao keti pale mbele, wewe waleta pesa, ukibwaga zile pesa kupiga kwenye mabega hivi, ndio baraka ushaipata. Wabwaga hivi, ndio kugusa. Kila ukibwaga senti azipokea huku, kila ukizibwaga nyingi waguswa mara nyingi. Wallahi. Lakini hakadha albid'a, angalia bid'a zinazowapeleka watu wapata hasara katika dunia yao na akhira hakuna chochote. Allahu almusta'an. Qala ولم يكن الصحابة يتبركون بحجرته وقبره بعد موته. Hawakuwa masahaba wakitabarak kwa chumba cha Mtume sallam baada ya kufa kwa Mtume sallam. Wala kanu yaqsiduna al-amakin allati salla fiha au jalasa fiha liyatabarraku biha, wala hawakuwa wakikusudia zile sehemu walizokuwa wakiswali Mtume sallam na kukaa kutabarak na sehemu kama zile. Wakadhalika maqamatul awliya min babi aula, zile maqam wanazozika maqamatul awliya min babi aula, watu wasiende kutabarak nazo. Ikiwa Mtume sallam wa sahaba wakufanya hivyo baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam, na yeye ni mbora wa viumbe, na yeye imethubutu kweli kuwa Allah amejalia baraka katika mwili wake alayhi salatu wassalam, na baada ya kufa masahaba hawakufanya hivyo. ولم يكونوا يتبركون بالأشخاص الصالحين كأبي بكر وعمر وغيرهما من أفاضل الصحابة رضي الله عنهم، ولا hawakuwa wakitabarak na watu wema kama mfano Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab na wengineo katika wabora wa masahaba, la fil hayati wala ba'da al-maut, si katika uhai wao wala baada ya kufa kwao. Walam yakunu yadhhabuna ila ghari Hira, hawakuwa wakienda ghari Hira. Leo ndio watu waenda, watu hawaendi, masahaba walikuwa hawaendi ghari Hira ambapo Mtume sallam ndio mara ya kwanza aliteremshwa wahi, liyusallu fihi au yad'u. Hawaendi kule, walikuwa ati kuswali rak'atain ama kuomba pale mahali, la, hawakuwa wakifanya hivyo. Leo wale wanaopelekwa haji ama umra, wengine maskini wahadaiwa kila mahali, ambiwa hapa kumetokea jambo kadhaa, basi ngoja swali rakaa mbili, swali rakaa mbili. Watu wachezewa mpaka mweza kuona ni mzaha. Ukiingia Jidda kuna roundabout moja kubwa hivi na baskili kubwa imetengenezwa, baskili mnazoziona zilizopelekwa na kubwa. Sasa jamaa huuliza ile baskili ya nani? Mmoja awaambia ile baskili ya Adam alayhi salam, ati ile ilikuwa baskili ya Adam imewekwa pale, washuka swali rakaa mbili. Yani yafikia hali kama hii, kila mahali akifika hapa kufanya nini hapa, wacha swali rakaa mbili hapa. Yatabarakuna bil amakin. ولم يكونوا يذهبون إلى الطور الذي كلم الله عليه موسى. سلف walikuwa hawaendi kwenye Jabal Tur ambapo Allah alizungumza na Musa alayhi salam, liyusallu fihi wa yad'u, waende pale wakaswali na kuomba, hawakuwa wakifanya hivyo. Au ila ghairi hadhihi al-amkinati min al-jibali allati yuqalu inna fiha maqamat al-anbiya au ghairihim, wala hawakuwa wakienda katika sehemu nyinginezo katika majabali ambayo wasema hapa kuna maqami ya mitume fulani na wengineo, hawakuwa wakifanya hivyo. Wala ila mashhadin mabniyin ala athari nabiyyin min al-anbiya, wala kwenye mashahid wanaozijenga hujenga sehemu ita mashhad ambao sema hapa kuna nyayo ya mtume fulani, hapa kuna athari fulani ya mtume fulani, kisha watu wakaenda pale kufanya ibada. Hawakuwa wakifanya hivyo. Sasa ikiwa haya hawakuwa wakiyafanya, watatafuta bakora za wenzi wao kisha wakaanza kuziabudu. Kuna watu huku kwetu huku kuna kisiwa kimoja wameletewa bakora kutoka Hadhramaut Seun, wakaambiwa hii bakora ya Al-Habshi, kisha ikazikwa kwao, wao wakazikiwa bakora. Mpaka leo yafanyiwa ziara hiyo bakora. Bakora jamaa ya mkwaju ama sijui ya mti gani, jamaa hufanyia ziara bakora. Leo nini bakora, jamaa wenda wakiomba dua kwenye bakora, fimbo ile.
Subhanallah. Lakini hivi ndivyo inavyokuwa ukiingilia katika mambo ya bid'a na mambo ya shirkiyat, ukiingia akili yako huwa huitumii tena. Sababu lao kama ungelikuwa nkutumia akili, wale waabudu wa masanamu, kwa nini waabudu masanamu na waona ili sanamu halimfai, halimdhuru, halina neno la kusema, halimfanyii chochote? Ibrahima wauliza, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, nini sasa masanamu meketi afanya itikaf mwayaabudu? Jawabu kubwa alionao, inna wajadna abaana kadhalika yafalun, sisi tumepata baba zetu wafanye hivi na sisi twafanya. Ndio kubwa atakalolisema. Na wengi katika hao wanaofanya hizi ibada wanazifanya katika makaburi ni kuwa waliwaona baba zao wakifanya na wao wakafanya, wala wakisoma Qur'ani hawaizingatii kuwa yale wanaoyafanya wao ndio wanaokusudiwa pale katika kitabu cha Allah kukatazwa. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa haulai shufa'auna 'inda Allah. Yale yale ndio wanaoyasema wao, lakini waona shirki ni kuabudu sanamu tu. Kwani hawakuwa washirikina manasara kwa kumwabudu Isa? Allah subhanahu wa ta'ala hatomwambia Isa anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ila akhir alayat. Kwa sababu kuna watu wamemwabudu Isa alayhi salam na mamake, na vingi vingi vimeabudiwa, na wote hao walioabudiwa vitu mbalimbali, kile kitendo cha kuabudu hivi vitu kupelekea ibada wakaitwa nini? Ni washirikina. Hakuna tofauti eti huyu anayemwabudu Uzair atakuwa ni muwahid, yule anayemwabudu Albadawi atakuwa ni mushrik. La, wote washirikina, maadamu wapeleka ibada ya dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni shirk. Wote hawa wawili wataitwa washirikina. طيب، وأيضا فإن المكان الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فيه بالمدينة النبوية دائما، ile sehemu ambayo Mtume sallam alikuwa akiswali ndani ya mji wa Madina kwenye msikiti wake daima, lam yakun ahadun min as-salaf yastalimuhu wala yuqabbiluhu, hakuna yoyote katika salaf alikuja pale akawa yushikashika pale ama yuwabusu, hakuna. Wala almawdhi'u alladhi salla fihi bimakkah wa ghayriha, wala ile sehemu ambayo Mtume sallam aliswalia Makka au kwingineko kule. فإذا كان الموضع الذي كان يطأه صلى الله عليه وسلم بقدميه الكريمتين ويصلي عليه لم يشرع لأمته التمسح به ولا تقبيله، فكيف بما يقال إن غيره صلى الله عليه وسلم فيه أو نام عليه. أسمى الشيخ الفوزان، ikiwa hizi sehemu ambazo alikanyaga Mtume sallama kwa nyayo zake tukufu akaswali, na haikuwekwa kwa umma wake kwenda kujipangusa na kubusu sehemu kama zile, vipi hizi sehemu ambazo watu wasema fulani inna ghairahu salla fihi, yani mwingine asiyekuwa Mtume sallam ameswali hapa, au nama alayhi, au alilala hapa. Fataqbilu shay'in min dhalika watamassuhu bihi قد علم العلماء بالاضطرار من دين الإسلام أن هذا ليس من شريعته صلى الله عليه وسلم. Kule kubusu chochote kile na kujifuta nacho kwa kuwa fulani amelala hapa au fulani aliswali hapa, wamelijua hili wanawavyoni, jambo la dharura katika dini ya Uislamu kufahamika kuwa hii si katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume sallallahu hakuja na haya, hakutuamrisha haya. Haya yanayofanywa haya si dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wajua hilo. Wengi katika wale ambao wamesoma katika wao wafahamu kuwa haya mambo hayako katika dini ya Allah, lakini tutafanyaje? Hivi mshamwona hata mmoja akiamka ameijua haki akasema jamani, ona hili hapa tubadilishe hili, hili naona hapa tuharibu sasa. Na akisimama akisema hivyo atapigwa vita mpaka ima atarudi katika yale wanaoyataka wao au watamkata.
Kama yule mmoja wao aliyosimama akasema kuwa jamani, haya makamu haya tunaosimama mtakuja kuangusha watu nyinyi. Kusimama kwenye maulidi ile makamu. Kuna wengine wansukari hapa, kuna wengine nini, husimama muda wote huu bwana. Kuna watu wazima. Haya mambo mwanzo hata si ya kutiliwa maanani, kuwa kutiliwa mkazo kuwa muhimu sana katika maulidi, wasema hivyo. Tena asema na kuna wengine hapa wana tabia ile ya kusema sijui fulani yule hampendi mtume kwa sababu asome maulidi. Si kweli. Si kweli ya maneno. Hata katika nyinyi wazi wazi awaambia, hata katika nyinyi kuna wengine wakuja kufuata biriani hapa, kuja kula kisha waende zao. Si kweti wapenda maulidi na nini, wakuja kula tu waende zao. Jamaa wakazunguka akisema nini, ashanunuliwa na mawahabi yule. Sisi tunajua ni kitambo ashanunuliwa yule. Utasikia mazungumzo yanazungumzwa ni haya, na wao hawawezi kustahimili jambo kama hili. Kuna mmoja alizungumza hivyo, haikupita muda mrefu hivi akarudi nyuma akasema mimi nilivyosema ni makosa, mawahabi kweli hawampendi mtume na nini. Bure yako, ulisema ukweli mwenyewe, sasa wajirudi mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya watu. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja, haki sio kwa kuwa watu wengi waikataa maana yake sio haki, na batil sio kwa kuwa watu wengi waikubali itakuwa ni haki. Haki itabakia haki, wapende watu waikatae, itabakia ni haki, na batil itabakia ni batil hata wakaipenda watu wote ile batil. Kwa hivyo wingi wa watu si hoja kuwa hii ni haki, na uchache wa watu si hoja kuwa hii ni batil. Bali ukisoma katika kitabu cha Allah utakutana na aya katika suratul An'am, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kwa huu wingi umesimangwa katika kitabu cha Allah, mara nyingi ile haki hubakia na watu wachache, kwa sababu wengi katika watu hawaipendi ile haki. Kwa usiangalie wewe ukaona hadhara yako ina watu wengi ukafura kichwa. Wala si hoja hiyo, bali huenda ikawa ule wingi wakati mwingine ndiyo hatari wa kuonyesha kwamba hapa, hebu jiulize vizuri. Na ndio mara nyingine huwaambia hao walinganizi, ukiona wewe walingania kila mtu wewe akupenda wewe, ujue una mbinu za kinafiki wazitumia. Manake wataka watu wote wakupende, watu wa batil, watu wa haki, wote wataka wakupende. Jua kuna khalal katika ulinganizi wako, kwa sababu sisi tufahamu kuwa Mtume sallam aliambiwa ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna atakayekuja na mfano ulilokuja nalo ya Rasulullah isipokuwa atafanyiwa uadui. Na tukaona kweli mitume wa Allah walifanyiwa uadui. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haki sio kuwa eti waisema kisha watizama watu wankasirika wale bwana, wacha mbadilike. Hamna kitu kama hicho. Waache leo wakasirike, kesho watakuja kufahamu kuwa ni haki. Watakupenda kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kujipendekeza kwao. Na wewe zungumza batil, kisha wale watu Allah aje awafahamishe haki, wallahi watakuchukia, ile chuki watakayokuchukia sijui mpaka urudi katika haki. Na leo tuwaona watu wangapi, watu wazima ambao walipotezewa wakati wao kupiga vidufu. Piga dufu we, watu wasoma huko wapiga dufu tu, piga dufu we, akitoka ntokana na shidi za maulidi tu, hana lolote ajualo katika dini, hamna kitu humu, mbumbumbu, debe tupu. Akija akishtuka, kumbe watu wasoma huku, mimi nimezunguka vyuo sijui vingapi, kazi kubeba kanzu tu kwenye bega tu, napelekwa huku nikipelekwa huku, HB kesho biriani, kesho kutwa pilau, mpaka zile nyumba zijua ile nyumba HB ile na ile nyumba pale mzee kuna pilau pale, yeye ajua hizo tu. Akija akigundua kumbe alikuwa achezewa akili na watu ambao walikuwa wakimpotezea muda. Sasa ashafahamu utu uzimani, hata Qur'ani hajui kuisoma.
Ndio iwakaa chini sasa yuanza kusoma huku wasema fulani katika walimu alinchezea sana. Kuna mmoja sahibi yangu wa karibu sana, akisikia maneno ya mwenyewe atacheka. Asema alikuwa tukifundishwa madrasa maji ya ukwaju, hadha huwa almaul kujwawiyu, haya maji ya ukwaju, eti hicho ni Kiarabu hicho. Hadha huwa almaul miwawiyu, haya maji ya miwa. Asema wallahi na sisi tukihifadhishwa na tukihifadhi, twajua tufundishwa Kiarabu. Kwa hivyo yeye akimwona Mwarabu ambia abghal ma alkujwawiyu, yule Mwarabu amtizama hivi, azungumza lugha gani huyu? Haeleweki azungumza nini. Sasa kila akitaja vitu kama hivyo yasema wallahi tupotezea wakati wale, Allah atawatosha. Ya nini ufikie huko? Afadhali leo mtu aweza kuchukia kwa ile haki wamwambia, lakini kesho akija akielewa atajua kuwa yule alikuwa yuaniambia ukweli, pamoja na kuwa ule ukweli wakati mwingine ni moto. Kama hospitali waweza kwenda ukadungwa sindano, usimchukie yule daktari. Wakati mwingine zile sindano ndio dawa yako. Utadungwa leo moja, kisha akwambie kesho kuna mbili. Dawa daktari mbaya kweli kweli. Ndio dawa. Wadungwa, kesho wadungwa tena, kesho kutwa wadungwa tena, mara mzima alhamdulillah, watembea na afya yako, sio? Basi saa nyingine huwa ni hivyo, haki ni moto. Wewe fanya subra, ikubali, fuata ile haki. Allahu almusta'an. Albid'u fi majal alibadat wat-taqarrub ila Allah tutamalizia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, na ndio itakuwa nafikiri kikao takriban cha mwisho katika kitabu hiki insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.